Waziri wa Maliasili na Utalii, Mhandisi Roma Makani, ameitaka halmashauri ya wilaya ya Babati mkoani Manyara kuhakikisha inakamilisha mara moja taratibu zote za madai ya fidia kwa waathiriwa wote waliojeruhiwa na kuuawa na viboko wanaoishi katika ziwa Babati. Taarifa ya Jamila Omar inafafanua zaidi.
Kufuatia matukio hayo, naibu waziri huyo pia ameagiza taasisi ya utafiti wa wanyamapori nchini TAWIRI kufika katika ziwa hilo na kufanya utafiti juu ya wanyama hao ambao wameonekana kuhatarisha usalama wa wavuvi na watu wengine wanaofanya shughuli za kiuchumi pembezoni mwa ziwa Babati.
Mtu aliwahi kuumia hapa akaumizwa na kiboko?
Ndio, hawapo wengi.
Lini mara ya mwisho?
Baadhi ya wavuvi katika ziwa Babati na wakazi wa mji huo wamedai tatizo la kushambuliwa na viboko limekuwa la kawaida na sasa wanaiomba serikali kuchukua hatua stahiki na za haraka ili kunusuru maisha yao.
Kwa hawa sasa hivi kiukweli wamezidi kuwa wengi, na hata endapo utachelewa saa 2 mbili hapa mjini unaweza kukutana na boko. Ni wengi kiasi kwamba boko ambao walioko hapa wengi ni majike. Unaweza kukuta kundi lina boko zaidi ya 20.
Mpaka saa 12 asubuhi unaenda kwenye shughuli zako, viboko wanakuwa wako nje wanakufukuza. Unaona, sio kwamba unaingia kwenye maji, wanakufukuza mpaka wakiwa nje. Kila mwezi utakuta watu wanakufa watatu, wanne.
Hii mhandisi Makani ambaye yupo katika ziara maalum ya kutembelea maeneo ya hifadhi za taifa zenye migogoro anabainisha kuhusiana na sheria ya wanyamapori na utaratibu wa fidia au kifuta machozi kwa waathiriwa wa matukio kama hayo, na kusisitiza ni lazima kufanyika utafiti wa kitaalamu ili kujua kiini cha tatizo.
Kuanzia Jumatatu zikamilike taratibu za kufanya mawasiliano na TAWIRI, waje hapa washirikiane na serikali ya halmashauri ya wilaya, washirikiane na serikali ya wilaya, washirikiane na uongozi wa wilaya kuweza kuhakikisha wanaanza kufanya utafiti mara moja. Halafu tunataka pia utafiti ule ukikamilika watupe maoni ya namna gani tunaweza tukaondokana na changamoto za hapa, namna gani tunaweza kutumia vizuri zaidi ziwa letu.
Ziwa Babati ni maarufu kwa shughuli za uvuvi wa samaki aina ya perege ambao hufanyika kwa msimu na pia chanzo muhimu cha maji na matumizi ya nyumbani na kilimo cha umwagiliaji wilayani humo. Jamila Omar, Channel 10, Babati, Manyara.